Gizani, nuru gizani, kuwa kivuli kwenye jua kali. Tusaidie wote wenye shida, wanahitaji msaada wetu. Tuwashike mikono, tuoneshe mifano, tukiwa pamoja tunaweza, kwa pamoja tunaweza. Touching hearts, touching hearts, kweli ni mambo ya kutugusa moyo. Touching hearts, touching hearts.
Majina yangu naitwa Elizabeth Mumbi Wanjiru, mimi ni mkaaji wa Ruiru Mugutha. Nilikuwa nasomea Kangemi Primary, tukahama Kangemi tukakuja huku. Nikasoma nikafika darasa la 8, nikakosa kusonga mbele. Nikaanza makazi za biashara, nimekuwa nikiuza viazi tamu ngwashe. Nikafanya, nikafanya, nikarudi nikabahatika, nikaolewa. Hiyo kuolewa haikunisaidia. Ilikuwa na matatizo na uchungu na nikahuzunika sana. Nikarudi hapa kwa mama yangu. Sasa nimekuwa nikiishi hapa, Mungu akarudi akanifungulia njia, nikapata njia ya kwenda kwa Waarabu. Huyo mtoto alizaliwa mwaka wa 2000 kama wale watoto wengine na hakukuwa na shida yoyote. Akasoma vizuri hadi standard 8. Akamaliza standard 8 hadi akaenda form 1, akasoma vizuri hadi form 4. Akasoma vizuri hadi akaenda polytechnic. Amesomea polytechnic Sigaragara. Akasoma miaka 2 na alikuwa anasomea business and management. Nimekuwa nikifanya kazi kwa Waarabu, mwisho nilimalizilia Lebanon. Kukakuwa na vita nikarudi Kenya. Kukuja Kenya, mtoto wangu akaanza kugonjeka. Ilianza kama pimple kadogo sana hapa. Zile pesa nilikuwa nimetoka nayo kwa Waarabu, nikamshughulikia kwenda Kenyatta, mahospitali tofauti. Nimekuwa nikimshughulikia hadi pesa ikaisha. Ndio nikajipata nikitafuta usaidizi. Isipokuwa ni venye hii hali yake ilivyo, huu mtoto wangu sahii angekuwa anajifanyia kazi yeye mwenyewe. Na on top of that amekuwa akijifundisha hata kazi ya kushuka nywele. Anajua ni hairdressing. Nishamlipia kutengeneza watu nywele, anaelewa vizuri. Hata akikuja kugonjeka, alikuwa anafanya kazi kwa salon. Alikuwa anajifanyia kazi yeye mwenyewe na mikono yake. Nasikia uchungu juu sasa huyu mtoto amekuwa kama mtoto mdogo. Haezi jipeleka choo, haezi jiosha, haezi jibadilisha manguo. Ni lazima nikuwe naye. Hata kibarua nikipata siwezi enda. Juu akitaka kwenda choo lazima nikuwe hapo nimsaidie. Akitaka kukula lazima nimkulishe. Shida imekuwa mingi zaidi. Juu amekuwa kama mtoto mdogo wa kunyonya.
Nimegonjeka sana kwa muda mrefu, nimeumia, hii kitu ni mzito, kulala ni shida, kukula ni shida, nimekuwa na maumivu sana.
Tuwashike mikono, tuoneshe mifano, tukiwa pamoja tunaweza, kwa pamoja tunaweza.
Hii situation yenye yako imenirudisha kinyuma kwa sababu hakuna pahali ninaweza enda. Si biashara hata nikiitiwa siwezi fanya. Mimi nimekuwa mama wa madeni, nimekopa maduka ya wenyewe, nimesumbua watu hata kwa makanisa, majirani, nimekuwa mtu wa kuombaomba. Kuna wakati nilikuwa nimeitana, neighbors, nimewaambia wakuje tuombe, wakakuja, wakukataa kukuja, wakakuja tukaomba, wakaanza kunisaidia, lakini ilifika wakati hiyo kusaidiwa ikakatika. Kwa sababu wakiangalia hali yangu, hii hali yenye huyu mtoto anaenda, hata tukienda hospitali inataka pesa. Kila kitu ni pesa, madawa za uchungu ni lazima pakuwe na pesa. Anahitaji hata matunda za kumrudisha damu, chakula za kumrudisha nguvu, sina.
Inafika wakati nasikia ni kama nimekuwa mzigo, naomba tu niponye.
Tuwashike mikono, tuoneshe mifano, tukiwa pamoja tunaweza.
Mimi nikililia Mungu, kuna wakati nilikuwa najiuliza maswali mingi. Nashindwa, kwani Mungu ni makosa gani hii nilifanya?
Hadi nikapitia hii shida yenye ninapitia. Nikajiuliza maswali wangu, nikajiuliza huyu mtoto ni kurogwa amerogwa ama ni nini inaendelea kimaisha. Lakini tu nikajiweka tu kwa Mungu, nikajua kila situation iko na mwisho. Ninajua hii situation itafika mwisho na nitakuwa nikisema isipokuwa ni Mungu, ni Mungu tu alijibu maombi yangu.
Tuwashike mikono, tuoneshe mifano.
Mungu wangu, nakuja mbele yako nikikutumainia, nikikuomba, nikikuhimizia, unikumbuke, ukumbuke mahitaji yangu, nitimizie, uniponyeze huu mtoto, kwa sababu mtoto amekuwa kama mtoto mchanga, haezi oga, haezi jikulisha, haezi jibadilisha manguo, kila kitu ni mimi anatumainia. Mungu, ninakuomba mwenye huruma, mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye upendo, uniponyeshe huu mtoto, kwa sababu hakuna maombi huwa haujibu. Maombi yote Mungu wangu, huwa mtu akikuomba huwa unajibu na huwa unasikia. Amen.
Tuwashike mikono, tuoneshe mifano. Tukiwa pamoja tunaweza.
Chochote uko nacho nisaidie, kwa Mungu atakubariki. Nitafanya nitaenda kwa kanisa kushukuru.
Familia ya UTV na mtu yeyote anayenitazama Kenya yote, is my brothers and my sister, ninawaomba tu muangalie hii kesi ya huu mtoto wangu, muangalie hali yangu, na msione ninasumbua ama msione shida yoyote. Mimi ninataka kusaidiwa, munisaidie tu nikiwaomba, tafadhalini, tafadhalini msaidie mtoto wangu atibiwe hadi maisha yake irudi back to normal, aweze kujifanyia kazi na miguu yake, anaenda na anarudi jioni. Na Mungu atawabariki na atawakumbuka kila mtu na ule mwingine. Na asanteni.
Mtazamaji wangu, sasa ni miaka nyingi imepita, kama ninavyosema ya kwamba kuishi kwingi ni kuona mengi. Wakati huu tumetembelea kijiji cha Ruiru Mugutha, na yale mimi nimekuta hapa ni ya ajabu. Na kama vile tunasema kila wakati ni ya kwamba kabla hatuja kuja kutembelea watoto ama wagonjwa kama hawa, kitu ya kwanza tunatumiwa picha, tunapata ushauri wa daktari. Tunauliza daktari, je, ugonjwa kiasi hiki inaweza pona ama la? Lakini wakati tumeenda kwa kesi ya huyu mtoto tumeambiwa kwamba hii ni kesi ya kuashiria, na sababu kubwa ni kukosa pesa.
My name is Dennis Kimutai. We are here in Ruiru to see this young brave girl. She actually needs urgent medical attention. She has an undiagnosed tumor so far, and we have come here in consultation with a team of doctors from Touching Hearts to ensure that she gets urgent medical treatment. However, the challenge is financial. We have talked to them about the current share by the government, but it is not able to cover her full medical treatment. So we urge everybody who is able to assist to come through to ensure that she gets urgent medical treatment.
Watu wengi wanaangamia ni sababu ya shida, lakini sasa sisi kama UTV na familia ya UTV tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tumeokoa maisha ya huyu mtoto. Amefura, na hii ni kitu inatakiwa dharura. Chochote uko nacho, si tunasema ya kwamba tusichoke, ni sababu baraka zako hujui zinatoka wapi. Mama amepata matatizo makubwa, hawezi toka, lakini huyu mtoto akipona, hutasikia mama akiomba tena. Ni matumaini yangu sisi wote tutajiunga pamoja ndio tuweze kubomoa hii mlima. Asanteni sana kama mnavyojitayarisha kubarikiwa pamoja na hii familia ya kutoka hapa Ruiru.
Kuwa kivuli kwenye jua kali. Tusaidie wote wenye shida, wanahitaji msaada wetu. Tuwashike mikono, tuoneshe mifano, tukiwa pamoja tunaweza, kwa pamoja tunaweza.